Alayhi salatu wassalam. Asayida Fatima az-Zahra aka ndio wale ambao waliozungumzwa katika Qur'ani, yeye na mume wake alimamu Ali ibn Abi Talib, ambao waliamua kujinyima nafsi zao futari ambao walikuwa wamejiwekea kula chakula baada ya somo ambao wameitekeleza ya nadhiri kwa shifa ya watoto wao wawili alimamu al-Hasan na alimamu al-Husayn. Wakaa siku ya kwanza kutaka kufuturu, mara wasikia mlango wabishwa. Wakifunga mlango, ni nani? Sema mimi yatima, sina pa kuelekea, maskini. Yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina, mimi maskini sina kitu. Wakaamua futari ile wachukue wampatie, wakaishi na maji siku ile. Siku ya pili wakaendelea na saumu. Wamekaa katika maida wataka kufuturu, mlango wabishwa tena. Nani? Sema mimi yatima, sina pa kuelekea. Wakachukua futari wakampatia. Wakaa siku ya tatu kutekeleza saumu yao, na baada ya kumaliza saumu wataka kufuturu, mlango wabishwa tena. Nani? Mimi asiri, teka, mfungwa, sina pa kuelekea isipokuwa. Wakachukua wakampatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahurul aini wote amewazungumza katika Qur'ani, watawapata wengine, si Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib Mwenyezi Mungu hakutaka kumuudhi As-Sayyida Fatima az-Zahra, hakuzungumziwa hurul aini kabisa. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب. Hakuna hurul ain. Starehe zote zimezungumzwa. Kwa nini ya Rabbi? Anasema Sayyida Fatima az-Zahra mwanamke wa pekee peke yake. Ali ibn Abi Talib utakuwa na yeye na starehe zote hizi ambao wengine hawatopata mfano wa kama hizi. Lakini ukitizama na maudhaji ni ile ile ambayo utaipata kwa Sayyida Khadija, at-tadhhiya, kujitolelea na kutambua kwamba hii dini ni majukumu yangu.